Katika miezi mitatu iliyopita, kaunti ya Bungoma imerekodi jumla ya visa vya mimba za mapema zaidi ya 14,000 na visa vya vifo vinavyotokana na mimba za mapema 17. Hii ni kulingana na washikadau katika sekta ya afya na elimu wanaosema kuwa umaskini na ukosefu wa ajira nchini ni kati ya mambo yanayochangia ongezeko la visa hivyo. Washikadau hao wamewarai vijana kujitoa kimasomaso katika vita dhidi ya visa vya mimba za mapema ili kusaidia katika kudhibiti visa zaidi kutokea.
Mwezi wa August, tukirudi miezi 2 nyuma yetu, mkinisikiza, tumepoteza watoto 17. That is from the age of 19, kuanzia miaka 19 mpaka 10. Hao ni watoto tumepoteza kwa sababu ya mimba za mapema. Mswahili akasema sungura mdogo ananyonya sungura mkubwa, na inafika mahali kwa maisha sungura mkubwa ananyonya mdogo. Sisi tusiposimama na hao watoto wadogo tuwaelezee maneno ya maisha. As a county, 14,000 teenage pregnancy. That is for the 3 months that we are having in this quarter. My people, mtoto akipata mimba kwa njia moja ama nyingine anaweza fariki kwa sababu ya hiyo mimba.
Watoto wetu wadogo wa primary wanafanya abortion kila siku and nobody cares. Nobody is fighting for them. You see this percentage of youth wenye wamesoma wamefika mbali, it's only 20 or 30% of them. Most of them wakipata mimba, they get very small hiccups. They live their life there.
Na serikali imeelezea hofu.